Mheshimiwa Spika,
Wewe, oda beba. Oda, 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 tusikie Gen Z hapo. Gen Z pia wana mtazamo gani na Raila kwenda AU?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu, hamjambo? Mimi mwanzo before nianze kuongea, naomba tupene moment of silence kidogo kwa mtu mwenye akisaidia Mombasa hapa, Mombasa Cement, kwa sekunde tafadhali tu, kwa heshima, kama umekaa uweze kusimama kwa heshima yake kwa ule Mombasa Cement.
Jamaa ametubadilishia takataka hapa barabarani, sasa hivi wapendeza.
Surround. Please, kama umekaa jamaa, moment of silence please.
Moment of silence for Hasmukh Patel.
Aitwa kama una kofia.
1 minute.
Asanteni. Thank you so much. Kaini. Nashukuru sana. So, mimi nikianza kuchangia, kwanza naanza na kumshukuru Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa sababu wakati sisi tunamshukuru Raila kwa sahihi zamani, yani wakati Raila akiwa kama mimi hivi alifanya vitu zingine.
Gen Z.
Mheshimiwa Speaker, can you have some order please? Watu wanatembea tembea bana. Haya.
Basi tunatambua uwepo wako, kwa hivyo
Sasa Mheshimiwa Speaker, mimi kwanza namtambua Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila wa kitambo, lakini si Raila wa sahihi. Raila wa kitambo akiwa kama mimi umri wangu alifanya mambo makubwa ambao wengi wetu sisi tulisoma kwa vitabu labda tukiwa shuleni. Namshukuru kwa hilo. Lakini Raila wa sahihi kidogo mambo yake ni tofauti, ambayo nitamkosoa kidogo. Miaka mingi Raila amekuwa tukimtambua kama mtetezi wa Wakenya wale wanyonge na mtetezi pia wa demokrasia ambao ametufaitia kwa upande wa demokrasia. Lakini chenye twashangaa, the same same Raila, kuna wale watu walisoma na yeye kama Miguna Miguna, wakati walikuwa wako kwa shida mpaka hata kuapishwa, Mheshimiwa Miguna alisoma na yeye mpaka akatoka kuapishwa. Lakini cha kushangaza baadaye akamsaliti. Pia sisi wa Kenya pia, Wakenya wadogo tumekuwa tukiwa na yeye upande wa maandamano hapa na pale katika pilika za kukashifu serikali. Lakini ifika dakika ya mwisho tena anatocha mataani, anaungana nao na wao nyakuwa kutuambia ni wabaya. Mheshimiwa Spika, ni jambo la aibu sahihi kama Mheshimiwa Ruto mwenye kwa akienda Kisumu Nyanza, kule Nyanza ambao tunatoka na tunampiga mawe tukimtukana, leo yeye anakaribishwa mpaka anapobambla. Kisa la maana amepatia Raila kazi AU. It is not a shame. Hiyo ni kitendo cha aibu sana Mheshimiwa Spika. Sababu sisi kama watu wa kutoka kule eneo ya Nyanza ambao tulikuwa tunaambiwa na hii the same same government kuwa sisi si shareholder. Sasa nini kitu gani ya muhimu sasa imefanyika mpaka sasa tumekuwa ma shareholders? Hakuna. Jibu kusema kweli, jibu ni hakuna. Mheshimiwa Spika, mimi kija kwa Mheshimiwa Honorable Kalonzo. Kalonzo naweza sema Mheshimiwa Spika, Kalonzo ana mikakati yake ya kisiasa na siasa ni mpangilio. Ndio maana wanasiasa wengi wa taifa wana advisors. Mimi naweza sema labda watu wanasema Mheshimiwa Kalonzo ni soft, game yake ana play slow. Wanamblame kuwa yeye misimamo yake haiwezi kushikilia opposition hapa Kenya. Lakini naweza kumtetea kusema kuwa Mheshimiwa Kalonzo inaweza kuwa washauri wake wamemshauri kuwa hiyo ndio njia sahihi ya kupata uongozi hapa Kenya. Maana huwezi lazimisha Mheshimiwa Kalonzo pia yeye akajiapishe, aende maandamano. Inaweza kuwa strategy yake yeye ni ya kuwa mpole. Na ukiangalia vizuri watu wengi wenye muongoza hapa taifa letu la Kenya ni wale watu ambao wengi walikuwa watarajii kama watapata uongozi, watapata urais. Na wengi wao wenye wameongoza pia ni wale watu wanaona kama wao ndio watashindwa na ndio wanapata. Na kusema kweli Mheshimiwa Spika, tukija kwa kusema ukweli, hapa Kenya watu wengi wenye wameongoza taifa letu hawajapata kura kupitia kwa wananchi, especially ya urais. Tuambiane ukweli bana. Tukisema ingekuwa kama kweli mwenye anapewa urais anapewa na kura wananchi, Right Honorable Raila Amolo Odinga angepata urais.
hapa Kenya. Lakini kwa sababu ni ngumu, sisi wa Kenya watu tunapendelea tuchague mtu fulani, ikiwemo mimi mwenyewe huwa tunapendelea tupigie Raila. Tuambieni ukweli wa Kenya. Hata hii ndio hii mwaka hii juzi yenye imepita tulipendelea tupatie Raila.
Gen Z malizia.
Ile ya Kalonzo tulipendelea tupatie Raila. Lakini kuna mambo mengine yafanyika pale kwa wale wenye wanatangaza urais. Wanapatia watu wenye hatujatarajia, hatujataka, hatujapendelea kuwapatia. Kitu ya pili nikisema, watu wanasema Kalonzo ni opposition leader. Sema ukweli, opposition leader sasa hii Kenya is not Kalonzo. Ni Morara Kebaso.
Morara Kebaso.
Morara Kaba ni Morara Kebaso.
Morara Kebaso.
Huyo ndo right opposition, na huyo ndo opposition mwenye tunatambua kama vijana na kama Wakenya. Maana vitu vingi zenye anafanya. Mheshimiwa Speaker, I need your protection. Hello? Ukiona mimi sijaiona, Mheshimiwa Speaker, mtu mwenye opposition mwenye anaongea mpaka spokesman wa government mwenyewe anatetemeka kwa simu katika live television interview. Lakini Morara Kebaso ameonyesha kuwa bana, hizi ndio vitu ambavyo tuonyeshe. Anaenda kwa miradi zenye serikali imefungua na haijakuwa launch. Rais ameenda ku launch na kazi haijaanza. Anaonyesha kabisa Wakenya wenzangu, kuna hii na hii na hii. Ambao Right Honorable Raila Amolo Odinga amekaa opposition miaka yote, hajatosha vitu kama hizo. Miaka mingi wa Kenya walikuwa wanaamua pesa, walikuwa wanajua pesa ya ufisadi ni pesa ya umma, ni pesa ya kuliwa. Lakini saa hii tunafunzwa.
Gen Z malizia, kuna breaking news, kuna breaking news, malizia alafu na nini?
Lakini saa hii kama Wakenya, kulingana na ule huyo kijana, tumekuwa tukiona kuwa bana, hii pesa ya umma si pesa haifai kuliwa. Hii ni pesa haifai ifanyie watu kazi. Lakini miaka mingi ukaambia jamaa ameiba, sema hata hapo ukipata nafasi utaiba. Lakini sasa tunaanza kufafanuliwa. Mwanzo mtu kama mimi mzuri nilikuwa sijui. Lakini kupitia yule kijana naanza kuona kuwa hii pesa ya umma ni pesa ya kusaidia Wakenya, si pesa ya mtu binafsi. So Mheshimiwa Spika, kama Kalonzo anataka kuwa right opposition hapa Kenya, maana Kenya sasa hii si Kenya ya Raila wakati akiwa opposition. Kenya inabadilika. Afanye aende kwa afanye atafute watu, afuatilize hizo miradi za government zinafaa, zenye pesa zimeliwa, atuonyeshe.
Sawa.